Wanachama wa CCM na viongozi wa tawi la Mvumoni Furaha Chake Chake Pemba watoa pongezi kwa mwakilishi wa viti maalum Shadia Suleiman Mohamed kwa kushiriki katika ujenzi wa tawi lao jipya. Wametoa pongezi hizo mara baada ya mwakilishi huyo kuwapatia matofali ili kuendeleza ujenzi huo ambapo kwa sasa ndio kilio cha wanachama hao. Wamesema kuwa wanachama wa tawi hilo wamefarijika kuona viongozi wao wanaonesha moyo wa upendo na kukithamini chama, hivyo hawana budi kuwapongeza kwa juhudi wanazozionyesha katika kuleta mabadiliko ndani ya chama hicho.
Kuna kama mama, tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutujalia, kutupa faraja leo hii kufika hapa mama, kama mama kuja kutusaidia na kutupa msaada wako kwenye hivi vifaa ambavyo tunavihitaji CCM.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana hiyo mama, karibu tena, ujisikie upo nyumbani wakati wowote mama, njoo uangalie wanao tuna kilio gani, na twashukuru kwa kutusaidia.
Asante. Inshallah.
Msaada huu wa matofali, Mwenyezi Mungu akupe moyo zaidi wa kuweza kutusaidia kuendeleza mbele jengo letu, na wewe Mwenyezi Mungu akujalie urudi tena kwenye miaka 5 ijayo, ufanikiwe, uzidi kuja tuona hapo baadaye inshallah.
Amin. Amina inshallah. Amin. Amin.
Unaowapata wengine uwaambie kama tawi la CCM Mvumoni linajengwa, wanataka mashirikiano.
Mohamed Abdi Saidi ambaye ni mwenyekiti wa CCM tawi la Mvumoni Furaha amesema wamefarijika kuona viongozi wa CCM wamekuwa wakiwaona na kuendeleza ujenzi huo. Aidha, amemshukuru Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Leila Mohamed Musa kwa kuwapatia mifuko 50 ya saruji katika kuendeleza ujenzi huo.
Shadia Suleiman Mohamed, tunakushukuru sana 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 kwa kuweza kuwa na uzalendo wa katika Chama cha Mapinduzi, kuona ipo haja sasa kutembelea kwenye matawi ambayo yanajengwa na kushiriki na wewe katika ujenzi huo.
Mm. Mm.
Leo tunashukuru katika tawi letu la CCM Mvumoni umetukabidhi matofali haya 500. Tukuahidi tutashirikiana na wewe bega kwa bega.
Sasa.
Sisi tunakushukuru sana. Tawi hili la CCM, Mheshimiwa Mwakilishi, limeanzishwa na mpendwa wetu Bakari Habani Bakari ambaye ni mwakilishi wa jimbo la Wawi, lakini tumekabidhiwa kiwanja hichi bure, ni mzalendo wa Chama cha Mapinduzi ambaye anaitwa mzee wetu Ali Isa Hamisi.
Asante. Sasa. Inshallah. Tumesahau kumshukuru naye
Tunashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mwakilishi, Bakari ametumia gharama kubwa. Foundation hii imetumika shilingi 9,515,000.
mpaka hivi sasa.
Tunamshukuru sana.
Sasa.
Lakini naye pia anatarajia kutukabidhi kesho tukijaliwa tofali 1000, mheshimiwa huyo huyo.
Sasa.
Lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina viongozi ambao wameteuliwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wazalendo wanaoipenda nchi na wanachokipenda chama. Pia Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Elimu Mheshimiwa Leila Mohamed naye pia ametukabidhi mifuko 50 ya saruji, ipo tunayo, tunamshukuru sana.
Musa. Sasa. Sasa.
Tupelekee salamu kwake, muambie tupo naye bega kwa bega, tutashirikiana.
Inshallah haya.
Lakini siku atakapofanya ziara kuja Pemba aje kututembelea katika tawi letu hili, aone ili naye apate hamasa zaidi ya kuweza kutuongezea mchango wake.
Kuchangia. Sasa.
Kwa sisi tunashukuru, tukuombe dua tena kwa mara ya pili uweze kuwa na imani hii, lakini isiwe kwetu tu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni kikubwa, kuna function nyingi, kuna wenzetu wana mambo mengi, uweze kuwasaidia ili Mwenyezi Mungu aweze kukufungulia yale unayo yatarajia.
Sasa. Amina. Mm. Sasa. Amin. Inshallah.
Tukushukuru sana, tutafutie wahisani wengine, wakereketwa, wapenzi na pia viongozi wengine unaowatambua, ili tawi letu hili liwe la kisasa, kwa sababu tutapata kufanya mikutano yetu si ya tawi tu, ya jimbo, wadi, wilaya na kadhalika.
Asante. Sasa. Sasa.
Na huku ni kwa hali ni faraha kabisa, tunaweza tukapanga mambo yetu ili kuweza kufanikisha malengo ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee!
Akizungumza katika kukabidhi matofali hayo, Shadia Suleiman Mohamed amesema kuwa lengo la kutoa matofali hayo ni kutekeleza ilani ya chama, hivyo ataendelea kujitoa kwa ajili ya wanachama na chama chake.
Niko katika tawi la Mvumoni, nikiwa katika jimbo la Wawi. Nimekuja na mimi kuangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi kama inavyotutaka, na kama tunavyojua chama chetu ni kikubwa. Kwa hiyo kama chama ni kikubwa, lazima na mambo yetu yaende sambamba na chama chenyewe. Kwa hiyo niwashukuru sana uongozi wote wa jimbo hili, lakini shukrani za pekee ziwaendee viongozi wa tawi hili ambao wenye wao wamekaa na kubuni na kuona iko haja ya kuweza kupata tawi ambalo linaendana sambamba na Chama cha Mapinduzi. Na mimi nikiwa kama mwakilishi wa viti maalum kwa Kusini Pemba, lakini ukawa ni mkereketwa ambaye ninajali na nathamini sana chama changu, na mimi nikaona iko haja ya kuja kuongeza nguvu zangu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kuniwezesha. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kukabidhi matofali nikiwa Kama mwakilishi nilivyotangulia kusema, lakini kukabidhi matofali haya haitakuwa ndo mwanzo au mwisho. Hii leo ni awali, lakini Mwenyezi Mungu atakaponijalia tena, nitakapokwenda nikarudi, basi nitakuja kukabidhi chengine ambacho kitahitajika katika tawi hili.